Salute. Madam.
Madam, Sogodo niko hapa. Umeniita na nimeitikia wito wako. Naomba nikusikilize.
Safi sana Sogodo. Na huo ndo wanaume sasa. Hapo umenionyesha urijali wako. Ni kweli wewe ni rijali, lakini pia ni mwaminifu.
Niambie madamu wangu, ni nini hicho ambacho nakitaka kutoka kwangu, ili kama naweza nikakupatia, niweze nikupe, ili niweze kupatia madamu wangu usiwe unasononeka na usiwe na shida.
Sogodo, ina maana bado tujaelewa nini umefuata?
Mpaka nimeuliza madam, inamaanisha sijui ambacho nimekifuata hapa. Lakini kwa sababu nakuheshimu na sijataka kukuvunjia heshima yako, nimeona nije hapa ndani niweze kusikiliza ni kitu gani ambacho umeniitia.
Haujawahi kuwa na mpenzi wewe? Ina maana haujui hata ukiwa na mpenzi wako sehemu kama hizi mnatakiwa kufanya nini? Kweli? Au unanijaribu? Hebu acha hizo Sogodo. Unajua kabisa mimi nahitaji mapenzi. Nahitaji unipe kile kitu ambacho Mzee Podo ameshindwa kunipa kama vile ninavyokitaka. Hebu kuwa mwanaume basi.
Madam, nakuelewa unachokisema, lakini unaniweka katika wakati mgumu. Pata picha, Mzee Podo akaingia hapa ndani akatukuta mimi na wewe tuko pale kitandani. Si nitakuwa nimekosa ajira yangu?
Mzee Podo ni mume wangu. Kwa hiyo haya yote yako ndani ya uwezo wangu. Hebu tufanye kile kitu ambacho kimetuleta chumbani, eh?
Mimi nakuheshimu sana. Ninavyokuangalia na ninavyokuchukulia, wewe ni mamangu. Wewe ni mamangu kabisa. Na hiki kitu ambacho unaniomba nifanye na wewe kinakuwa kigumu sana madam. Naomba ungelifikiria hilo.
Sogodo, usije ukanifananisha tena na mama yako. Mimi ni bosi wako tu. Lakini pia hapa tuko mimi na wewe. Kuhusu Mzee Podo, hebu niachie mimi mkewe.
Madam, mimi nakuelewa. Lakini ninachotetea sana hapa ni hii ajira ambayo nimeishikilia mkononi mwangu. Lakini kwa sababu nikikataa ili kufanya na wewe, napo pia nakosa hii ajira. Na ninachohitaji kufanya hapa ni kutetea ajira yangu. Mimi nakubali kufanya na wewe hiki kitu ambacho nakitaka.
Ondoa pressure Sogodo. Unajua jambo hili halitaki haraka sana. Kwa hiyo hebu acha kwanza nikajimwagie maji, mwili wangu ukae sawa ili tuweze kufanya jambo. Umesikia?
Sawa madam. Mimi nakuelewa. Naomba ungeharakisha kidogo kwenye kujimwagia maji ili tuweze kufanya jambo hili kwa uharaka zaidi. Maana Mzee Podo au Wenjo akatukuta hapa itakuwa ni jambo lingine tena.
Hayo ndo maneno sasa. Na mimi nilikuwa natarajia kupata maneno mazuri kutoka kwako kama hayo. Enjoy basi.
Sogodo? We Sogodo? Ni Sogodo mpumbavu sana wewe. Yaani ukaona uniache mimi ndani peke yangu, alafu wewe ukaja ukalala huko nje. Kumbe wewe ni mpuuzi eh? We Sogodo. Sogodo? Sogodo? Unajikuta mjanja mwenyewe. Yaani ukaona mimi nafaidi sana. Ukaamua kuniacha ndani na uje ulale hapa. Pole sana. Na ngoja nitakukomesha.
Hey, salute, madam.
Mama, mbona uko sawa?
Niko sawa mwanangu Angel. Ila tu kuna baadhi ya mambo yananifanya nichoke sana.
Mama, unapokuwa sawa mimi huwa najua, kwani mara nyingi huwa tunashinda wote. Kwa hiyo naona kabisa leo hauko sawa na sio kawaida yako kuwa hivyo. Alafu kingine, imekuwaje leo umwagie maji Sogodo? Hali ya kuwa wewe ndio unayemjali kwa kila kitu humu ndani kuliko hata sisi wengine.
Unajua Sogodo ni mlinzi eh? Nimemkuta kalala getini. Ni vipi labda wezi wangeingia wakaanza kuiba huku ndani? Hivyo mimi nimemwagia maji kwa lengo la kumwamsha tu na sio kwa ubaya kama hivyo unavyofikiria mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini imenishangaza sana leo kuona kile ambacho nimekiona, kwa sababu ni kitu ambacho hujawahi kukifanya haswa kwa Sogodo.
Umeanza lini huruma Angel mwanangu? Ah, usijali mtoto wangu mzuri, umesikia? Hakuna lolote baya. Ila tu nimemkumbusha kwamba yeye ni nani katika nyumba yetu, okay?
Mama, huko nje jua linawaka sana. Ndani kutakuwa na juisi.
Sasa unapenda kudeka wewe. Ah, juisi ya kutengenezea nani? Mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria urudi uanze kutengeneza juisi.
Mama, sio juisi hiyo bwana.
Muda bado. Muda ukifika utaenjoy mwanangu, umesikia?
Sawa basi.
Ngoja mimi nikatengeneze hiyo ya kawaida.
Relax. Tambua wewe ndo binti yangu kipenzi wa pekee. Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia mamangu. Ngoja basi mimi niende ndani nikatengeneze hiyo ya kawaida.
Angel? Angel? Angela?
Abe!
Basi ulilala muda wote ndani huko.
Mama, nilikuwa naangalia tu movie zangu.
Isije ikawa ulikuwa unakula zile nyama ya babako. Japo mikono hainukii nyama, lakini wewe ninakujua mwanangu, unaweza ukachukua hata kijiko ukachukulia. Angel, zile nyama unajua kabisa kama tumemwachia babako na ziko chache.
Mama, mimi najijua kweli ni mloo linapokuja swala la nyama. Lakini huwa nasikiliza maagizo yako. Unaposema kwamba hii ni ya baba, basi mimi huwa sigusi mpaka utakaponiruhusu.
Kwa kujitia huruma sasa. Angel mwanangu, unajua nakupenda sana binti yangu. Lakini sio kukupenda tu, pia ninakuamini. Kuna kazi nataka nikupe ufanye. Na kama utafanya kama ninavyotaka, nimekuandalia zawadi nono sana mwanangu. Umenielewa?
Mama, hebu niambie kwanza hiyo zawadi. Cha kwanza nijue zawadi alafu uniambie na hiyo kazi yenyewe sasa.
Nione ilivyo liroho. Fanya kazi kwanza. Hivi unajua kama Sogodo ana mpenzi? Sasa nataka umtafute huyo mpenzi wake Sogodo na uniletee hapa. Kumbuka nakuamini sana mwanangu. Endapo naona kama nguvu zimepungua, niambie nikuongezee nguvu za kutosha.
Mama, mimi nijua kazi gani kubwa unayotaka unipe. Hiyo kazi mbona ni kazi ndogo sana kwangu. Yaani kitu cha sekunde 10 tu kukuletea huyo mpenzi wake Sogodo hapa.
Hongera sana kwa kujiamini mwanangu. Lakini pia uwe na tahadhari. Sabrina si mdogo hivyo kama unavyofikiri. Lakini kwa kuwa ninakuamini, siku zote wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Huwezi kushindwa, si ndivyo?
Mama, Angel sidhani kama anahitaji kuongezewa nguvu. Unajua vizuri binti yako nilivyoshupavu. Na umelea katika misingi ambayo wewe ndio ulitaka iwe hivyo. Nikuahidi tu mama, hiyo kazi nitaifanya ndani ya muda mfupi sana. Sabrina atakuwa ameshafika hapa kwenye maya yako. Mimi ndo Angel, mtoto wa Mzee Podo.
Okay. Usijali. Kuwa mwangalifu na usimwambie mtu yoyote kuhusu hii kazi. Nenda wewe kama wewe. Mimi niko ndani naangalia TV.
Mama Angel,
Karibu sana mume wangu. Pole na kazi. Na vipi huko utokako, kwema?
sio kwema kabisa, kwani hili jambo tukiendelea kukaa kimya litatutokea puani.
Ushaharibu huko eh? Ushayavavanga, si ndio? Mimi nakwambiaga siku zote mume wangu, unapofanya jambo hebu fanya kufikiria kwanza kabla ya kufanya. Lakini wewe unapenda kujiamulia mambo tu. Hebu nikuulize sasa, limekupata kama lililokupata mwanzo, utakuwa katika hali gani? Au mimi unaniweka kwenye mazingira yapi? Na vipi nikishindwa kukutibu? Wewe unajifikiria mume wangu, sio unakurupuka tu.
Ni kweli mke wangu, mimi ni mtu wa kukurupuka na kuvavanga vavanga, lakini this time sijavavanga. Nilipokuwa natoka kazini nilikutana na yule binti, nikajaribu kufanya mazungumzo naye. Kwa majina anaitwa Sabrina. Yule binti si binti wa kawaida, ana nguvu za ajabu.
Nililijua hili. Nilijua tu kwamba yule binti hawezi kuwa mtu wa kawaida. Lakini usiwaze mume wangu, ninamtafutia dawa.
Nilikuwa nina wazo tungemtumia Sogodo, kwa sababu Sogodo ana mahusiano na yule binti, ni wapenzi. Tukimtumia Sogodo tunaweza kufanikiwa kwa ukubwa, tukamzidi yule binti, kwani yule binti sio wa kumwendea kwa pupa.
Unapenda kukurupuka sana mume wangu. Kumbuka hata mwanzo ulikurupuka hivyo hivyo kumwamini huyo binti. Hatima yake alikufanya nini? Leo hii tena unarudia makosa yale yale. Unataka kukurupuka ukamwamini huyo Sogodo. Sogodo ni nani? Eh? Anahusika na nini na haya? Anakijua nini zaidi ya kushika lungu lake na kukaa getini? Usipende kunikwaza mume wangu. Narudia tena. Kila siku naongea na wewe. Usikurupukie mambo. Yatakuja kuharibika mimi nikashindwa cha kufanya ni nini?
Upo sahihi mke wangu, ila jambo linalonifanya niingie shaka ni kutokana na kile kilichonitokea awali. Maana yule binti alitaka kuharibu mkono wangu na angeniangamiza. Bila wewe mke wangu ningeangamia. Hivyo basi, kama tumeamua kulifanya hili jambo na wewe umeamua kulichukulia jukumu peke yako, naomba basi uende kwa makini, kwa maana yule binti ana nguvu za ajabu na pengine kumzidi hata yule binti. Je, nitaka kujua this time una mpango gani?
Nimeshaandaa mpango kabambe wa kumnasa huyu binti. Hivyo usijali mume wangu. Kila kitu kitakaa sawa.
Kwa kuwa mke wangu umenihakikishia ili unalimudu na utalifanya kwa ufanisi, mimi naomba nikuache nalo. Ila this time naomba uwe mwangalifu, kwani nakupenda sana.
Mi si mtu wa kufeli kama hivyo unavyodhani. Mara nyingi ni wewe tu unaniharibia plani zangu. Sasa kwa hili ni vyema ungekaa kando kidogo alafu ukaniachia huu mchezo nikaucheza mwenyewe.